Zakaria HansPope, Zakaria HansPope, Zakaria HansPope. Nimelitaja jina lake mara tatu kama heshima kuu dhidi ya mwanaume huyu wa shoka, mwamba mwenye nguvu, mtu dume ambaye amefanya mengi katika maendeleo ya mpira wa miguu nchini, na sasa amelala. Hatutamsikia tena wala kumwona tena. Amefariki dunia. Huyu alikuwa mdau mkubwa wa soka na kiongozi wa muda mrefu ndani ya klabu ya Simba na baadhi ya kamati za shirikisho la soka Tanzania TFF. Captain Zakaria HansPope ni miongoni mwa wadau waliokuwa na mapenzi makubwa kwa mchezo wa soka. Kwa nyakati tofauti tofauti akiwa kiongozi wa Simba kabla ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo, HansPope kwa kushirikiana na matajiri wenzake wa Friends of Simba aliongoza vita ya kusajili wachezaji nyota mno na kutoa fedha zake binafsi kuifadhili Simba. HansPope ni mwana Simba ambaye ameumaliza mwendo hapa duniani. Amelala, ameondoka, amepumzika. Hii ni habari mbaya sana kwa nchi yetu. HansPope amelala, mwanaume amepumzika, mwamba ameanguka. Ni pigo kubwa kwa mpira wa Tanzania, ni pigo kubwa kwa Simba na ni pigo kubwa kwa tasnia ya michezo kwa ujumla. Moyo wake wa kutoa kwa ajili ya kusaidia mpira, misimamo yake thabiti ni vitu vya kukumbukwa mno. HansPope amefariki dunia leo Septemba 10, 2021. Kwa heri HansPope ambaye alikuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba mpaka umauti unampata. Kubwa zaidi, aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba huko nyuma na ni mmoja wa watu wa kundi maarufu la Friends of Simba. Mwanamichezo, pia ni kugusie tu kuhusu hisia za watu wa michezo ambao wamepata taarifa hii ya msiba wa Zakaria HansPope. Kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wameweza kuposti picha ya HansPope akiwa ameshika kombe la Azam Sports Federation Cup ukiandika: uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Zakaria HansPope ambaye amefariki dunia usiku huu. Taarifa zaidi zitawajia kupitia kurasa zetu. RIP HansPope, nguvu moja. Kunako posti hiyo hiyo alikuwa mchezaji wa zamani raia wa Uganda wa klabu ya Simba Emmanuel Okwi amecomment kwa kuandika, "Oh God, that's very sad news, may his soul rest in peace." Lakini pia alikuwa msemaji wa zamani wa klabu ya Simba na sasa Yanga, Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ya HansPope akiandika, nimechelewa sana kusikia taarifa za huu msiba wa mzee wetu Zakaria. Imenifadhaisha sana na imeniondolea mudi yangu. Kwangu alikuwa mwanamichezo halisi na shupavu na ameacha pengo kubwa kwa mpira wetu na klabu yake kwa ujumla. Pumzika kwa amani kapteni. Lakini pia mwanamichezo hata pia CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ameweza kuandika, leo moyo wangu ni mzito sana. Mungu ailaze roho ya marehemu Zakaria HansPope mahala pema peponi. May the Lord Almighty rest your beautiful soul in eternal peace. ZHP akimaanisha Zakaria HansPope. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Lakini pia Senzo alikuwa CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na sasa CEO wa klabu ya Young Africans amepost pia kwa kuandika, a loss to the footballing community of Tanzania, Mzee HansPope. May your soul rest in peace. In good and bad times you remain yourself, and it was always a pleasure to work with you. Through you, and in short space of time, I managed to understand the lay of the land in football bongo. Thank you for the memories. Pumzika mzee. Hizo ni baadhi tu ya hisia kutoka kwa wanamichezo hapa nyumbani Tanzania. Mwanamichezo, kwa taarifa zaidi kutoka katika klabu ya Simba, Mpenja TV ipo bega kwa bega kukuletea kile ambacho kitakachojiri. Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz wa Kipanduka kutokea hapa Mpenja TV.